Serikali with TSC, I told you the other time I worked with TSC for close to 20 years before I joined the private sector. Ukiangalia hata mikutano, nianze na ushirikiano wa shule za umma na shule binafsi. Ule ushirikiano ni mbovu. Ila kwa bahati mbaya utagundua kwamba shule binafsi miundo msingi yao ni bora sana. Wanawekeza sana kwa sababu wametengwa. Sasa wanataka watumie fursa ile kutayarisha dunia yao. Ila ikiwa panaweza kuwa na ushirikiano mzuri, shule za umma bado zinaweza kufaidi pakubwa kutokana na vifaa vya shule za kibinafsi. Utagundua unapofanya urafiki ama ukuruba na haya mashirika ya kijamii, hususan the NGOs, mtu wa kwanza kufika mlangoni pako atakuwa ni afisa wa elimu. Anataka kujua ulijuanaje nao, faida inayotokea ni ipi, wamehusikaje, mahusiano yao na afisi kuu katika wizara ni ipi. Kisha ukianza kufuatilia, dadangu, kupata barua inaweza kuchukua mwaka mzima. Wewe niambie ni rafiki yupi ambaye amekubali kuja kujengea darasa atasubiri miezi 6, miezi 8? Kwa hivyo sera ambazo zipo ambazo ni za kuimarisha ushirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi zinastahili kushughulikiwa, na kushughulikiwa kwa lengo kuwa yule anayekwenda kufaidi ni mmoja. Si, hakuna mwananchi binafsi na hakuna mwananchi wa umma. Wote ni watu wa umma na ni wananchi wa nchi ya Kenya.
Naam.
Kwa hivyo huu mtazamo kwamba hawa wanakuja kwa lengo gani? Kwa sababu hilo ndilo swali, what are their interests? They want to help you build a kitchen. For what benefit? How are they going to benefit? Hilo swali siku zote linaumiza sana wanaokuja kusaidia.
Na mwalimu, kwa mtazamo wako unadhani kwamba hata jopo lenyewe ambalo lilibuniwa kuweza kutathmini elimu hapa nchini, mapendekezo ambayo majopo